نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. Ama baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninaiusia nafsi yangu pamoja nanyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama ndugu zao katika imani, tumekutana katika siku hii ya Ijumaa, siku ambayo ni kubwa katika wiki, siku ya Idi ya wiki. Na leo tutakuwa na khutba ambayo imebeba anwani inayosema igtanim khamsan qabla khamsin, jipatie faida mambo matano kabla ya mambo matano hayajakufikia. Jipatie faida ya mambo matano kabla ya mambo matano hayajakufikia. Maudhui hii tumeitoa katika hadithi ambayo inasimuliwa na sahaba huyu anayetambulika kwa jina la Ibn Abbas. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lirajulin wa huwa ya'idhuhu. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu yao yeye na baba yake. Hadithi hii ikiwa inamwelezea mtu fulani ambaye alikuwa anapewa na mawaidha na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ujumbe ambao ulimfaa yeye na wale ambao waliwepo wakati huo, na unafanya kazi mpaka sasa hivi. Ujumbe ulibeba anwani kama anwani hii ya khutuba. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alisema akimwambia huyu mtu, igtanim khamsan qabla khamsin, ebu jipatie faida ya mambo matano kabla ya mambo matano hayaja kufika. Jambo la kwanza kabisa akamwambia, shababaka qabla haramika, shababaka qabla haramika, Jipatie faida, nufaika na ujana wako kabla ya uzee wako haujakufika. Nufaika na ujana wako kabla ya uzee wako haujakufika. Ndugu zangu katika imani, wanadamu wengi katika kipindi cha ujana, wengi katika watu ndiyo kipindi ambacho wengi wetu tunakuwa tunajiingiza katika maasi, tunajiingiza katika maovu mbalimbali. Na ndiyo maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akamuhusia huyu kijana, hali ya kuwa wakati wa ujana ndiyo wakati ambao unapendeza mtu kudumu katika ibada, lakini pia wakati wa ujana ndio wakati ambao ibada nyingi sana una uwezo wa kuzitekeleza kutokana na nguvu uliyokuwa nayo. Wanachuoni wanasema anna shababa huwa waqtul quwwa wa yakunu al-insan fi afdal halin wa ladayhi al-qudrat ala adai al-ibadat bishaklin muntazim. Wanasema wakati wa kijana, wakati wa ujana ndio wakati ambao mtu anakuwa na nguvu, na mwanadamu wakati huo ndio wakati ambao ni bora kwake yeye, kwa sababu anakuwa na uwezo wa kutekeleza ibada mbalimbali kutokana na nguvu alizokuwa nazo na uwezo aliyokuwa nao. Malasafi shadidi, kwa masikitiko makubwa, vijana wetu wa sasa hivi wakati wa ujana wao ndio wakati ambao wanakithirisha kufanya uhalifu mbalimbali, ndio wakati ambao wanakithirisha kufanya maovu mbalimbali. Na wapo ambao wenye imani kidogo utawasikia wanasema, mimi nitaanza ibada pindi pale basi nitakapooa, kwa maana ya kwamba ataingia katika ibada ya swala pindi pale atakapotekeleza ibada ya ndoa. Amejiwekea nafasi hii ili ajipe fursa ya kufanya maovu yake ambayo anaona lau kama maovu hayo atakuja kuyafanya hali ya kuwa yupo katika ndoa au hali ya kuwa ameingia katika ibada ya swala, anajiona atakuwa na kizuizi, hatoweza kuyatekeleza. Na ndio maana anaona ajipe muda wa wakati wa ujana, autumie ujana wake katika kufanya uovu, ili akifika uzee basi atumie uzee wake katika kutubia, hali ya kuwa hana mkataba, hajijui kama atafikia katika hali hiyo. Sasa ndugu zangu katika imani, kipindi cha ujana hata masahaba ndio walitumika sana katika kuukomboa Uislamu. Nguvu zao zilitumika sana katika kuukomboa Uislamu, na hata Qur'ani inatuelezea kwa kutuchukulia baadhi ya vijana namna gani walijipinda katika kipindi cha ujana wao. Na ushahidi huo ukiangalia kisa cha Ashabul Kahfi, hao walikuwa ni vijana. Angalia namna gani walivyoitetea imani yao mbele ya mfalme dhalim, lakini kwa ujana wao na nguvu yao wakatetea imani yao. Allah subhanahu wa ta'ala asema, nahnu nakussu alayka naba'ahum bilhaq, hakika sisi tunakusimulia ewe Muhammad habari za kweli. Habari gani? Habari ambazo zinahusiana na vijana hawa Ashabul Kahfi. Walikuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala anasema innahum fityatun, habari hiyo inahusiana na vijana hao. Walikuwa ni vijana, vijana ambao amanun birabbihim, walikuwa na imani ya kweli ya kumwamini Mola wao mlezi. Wazidnahum huda, basi kutokana na imani yao ya kweli na kujiamini kwao mbele ya mfalme dhalim, basi Allah subhanahu wa ta'ala Akawazidishia uongofu. Kwa sababu gani? Baada ya kuutumia ujana wao kudhihirisha imani yao mbele ya mfalme huyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema warabatna ala qulubihim, na tukazitia nyoyo zao nguvu na ujasiri. Idh qamu, pindi pale waliposimama mbele ya mfalme dhalim, faqalu, wakasema rabbuna rabbus samawati wal ard, Mola wetu mlezi ni yule Mola wa mbingu saba na ardhi. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, kamwe hatuto muabudu Mola kinyume na Mola wa kweli. Ina maana utaona hawa vijana ashabil kahfi namna gani walivyotumia ujana wao. Walijiona kwamba kipindi kile ndiyo kipindi ambacho wana nguvu, wana uwezo wa kufanya uamuzi wowote, na ni kweli wakafanya uamuzi katika wakati sahihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akawathibitishia na akawapa ujasiri. Sasa tujifunze kupitia hawa vijana namna gani walitumia ujana wao katika kutetea imani yao, katika kutetea dini yao. Lakini pia kijana wa pili ambaye tunajifunza namna gani aliutumia ujana wake kwa vizuri ni Nabii Ibrahim, namna gani alivyopambana na ibada potofu ya masanamu katika kipindi cha ujana wake, namna gani, namna alivyovuruga masanamu na kuyavunja. Lakini huyu alikuwa ni kijana mmoja, namna gani alipambana na wazee wale ambao walikuwa na imani ya kutengeneza masanamu na kuyabudia. Sasa na sisi pia inatakiwa tujifunze kupitia vijana hawa, tutumie ujana wetu katika kusimamia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hizi nguvu tulizokuwa nazo, hizi afya tulizokuwa nazo ni hali ambayo inakuja baadaye inaondoka, na ikishaondoka hautakuwa na nguvu tena. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ightanim khamsan qabla khamsin, jipatie faida mambo matano kabla mambo matano hayajakufika. Na jambo la kwanza kabisa akasema shababaka, jipatie faida ujana wako kabla ya uzee wako haujakufika. Lakini jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wasihataka kabla saqamika, jipatie faida na afya yako njema ambayo Allah amekupatia kabla maradhi hayajakufika. Afya yako itumie vizuri, kwa sababu ukiondokwa na afya, kinachokuja kukita hapo ni maradhi. Na ukiwa katika hali ya umaradhi, ukiwa na hali ya ugonjwa, vitu vingi sana vitakushinda. Leo hii tunaona baadhi ya wazee wetu wanakuja kufanya ibada hapa katika kiamu laili, vijana wanasimama, wanakuwa na uwezo wa kusimama kwa muda wowote, lakini mzee inamshinda ibada ile, inabidi aswali hali ya kuwa anakaa. Na vitabu vya fiki vinatuonesha mtu anayeswali aliyekuwa anasimama na anayeswali aliyekuwa anakaa katika malipo ni tofauti. Ina maana tutumie afya yetu, tutumie afya yetu hii ambayo Allah ametupa kabla ya maradhi hayajatufika, kwa sababu yakishatufika maradhi mengi yatatushinda kuyatekeleza. Kipo kisa kimoja ambao wanachuoni wanakielezea. Kuliwepo na vijana wawili. Vijana hawa wawili walikuwa wanatembea katika matembezi yao. Katika kutembea, ghafla wakapita eneo fulani, wakalikuta kasri zuri, jumba zuri sana. Kijana mmoja akasema, hivi Allah subhana wa ta'ala wakati anatoa majumba haya mazuri, utajiri huu ambao mwenzetu ameupata, sisi tulikuwa wapi? Mwenzake kidogo alikuwa na imani, akaona hapa ndugu yangu ameteleza, lakini nataka nimrekebishe kwa vitendo. Akamwambia, hebu rudia maneno yako. Akarudia vile vile. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anatoa majumba mazuri haya, Sisi tulikuwa wapi? Akasema ngoja nikupeleke sehemu ambayo sisi tuliwepo, huenda akili yako itarudi. Akamleta mfano wake, akamleta hospitalini, akawa anampitisha katika odi mbalimbali, akampitisha mpaka odi namba 8. Walivyokwenda katika ile odi, akawakuta watu mbalimbali, mwingine amening'iniza mguu huku, mwingine anamtaja Mola wake huku, mwingine analia kwa maumivu ambayo anayapata kutokana na hali aliyokuwa nayo. Akasema, vipi, mbona umenileta hapa? Akamwambia, hebu yarudie maneno yako ambayo uliyasema pindi pale ulipoliona kasri zuri, na hapa pia yarudie. Sema basi, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anatoa ugao huu wa maradhi mbalimbali, useme basi mimi nilikuwa wapi? Akasema, kwa nini umenileta hapa? Kidogo pale imani yake ikarudi. Sasa katika kisa hiki tunapata kujifunza kwamba kumbe sisi mtu anakuwa na kitu ambacho muhimu sana, kitu cha afya, lakini ajui thamani yake, ajui thamani ya afya. Leo hii watu wanateketeza mamilioni ya pesa kwenda kutafuta afya. Ana maradhi yanamteketeza, miaka 10 yupo kitandani na ana utajiri mwingi, anatafuta dawa mbalimbali ili apate afya. Mimi na wewe tumepewa afya njema, tunakula chakula chochote kile, lakini haujui thamani ya afya. Lakini ipo siku ikiondoka afya hiyo utajua thamani ya afya. Leo hii mtu ana kila kitu, lakini akitaka kula anachaguliwa, unatakiwa ule hiki, ule hiki, ule hiki. Na hivyo vyakula ambavyo anachaguliwa katika hali ya kawaida si vyakula ambavyo ni vizuri, lakini mimi na wewe tuna uwezo wa kula chakula cha aina yoyote na bado mwili wetu ukawa sawasawa. Wasihataka kabla sakamika, itumie vizuri afya yako kabla ya maradhi yako hayajakufika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi, neema mbili wengi katika watu wamepunjwa, wameshindwa kujua thamani ya neema hizo. Wengi katika watu hawajui thamani ya neema hizo. Na neema hizo Mtume akasema wasihata walfaragha. Wengi katika sisi hatujui thamani ya afya, hatujui thamani ya afya, na ndio maana mtu anakuwa na afya njema lakini hajui kama amepewa kitu cha thamani kubwa sana. Sasa ndugu zangu katika imani, tuitumie vizuri afya yetu kabla ya maradhi hayajatufika. Leo una afya njema, unao uwezo wa kutekeleza ibada ya aina yoyote. Hata kama ukitangaziwa jihadi sasa hivi na vyanzo vyake vyote vikakamilika, kwa afya yako uliyokuwa nayo una uwezo wa kutekeleza. Lakini pia kama Allah anakupa uwezo wa kutekeleza ibada ya hija kwa afya yako uliyokuwa nayo, unao uwezo wa kutekeleza. Lakini kama Allah atakupa mtihani wa maradhi, ibada ya hija itakushinda na ibada nyinginezo. Sasa hapa hapa ulipo, itumie vizuri afya yako kabla ya maradhi hayaja kufika. Ightanimu khamsan qabla khamsin, jipatie faida ya mambo matano kabla ya mambo matano yajayo hayaja kufika. Na jambo la tatu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema wa ghinaaka qabla faqrika, jipatie faida ya utajiri wako uliokuwa nao kabla ya ufukara haujakufika. Nufaika na utajiri wako kabla ya ufukara haujakufika. Leo hii wengi katika watu tukishapewa mali tunaghubikwa kabisa na hatuzioni, kana kwamba hatuzioni njia za kheri za kuweza kunufaika na mali zetu. Ukamkuta mtu anatumia mali yake katika mipira na katika mambo ambayo hayana faida katika dunia yake wala akhira yake, lakini baadaye kisha kuja kumtoka utakuta anajuta, anajuta kutokana na ile mali aliyokuwa nayo. Unamkuta aliyekuwa ana mali ameshindwa kutekeleza ibada ya zaka, ameshindwa kutekeleza ibada ya hija kwa sababu hakutumia vizuri utajiri wake. Leo hii watu wanaoweza kutekeleza ibada ya hija, lakini anashindwa kutekeleza ibada ya hija kwa sababu anaona kwamba kuna watu maalumu ambao wao wamekusudiwa kutekeleza ibada ya hija.
Lakini ukweli jinsi ulivyo, wengi katika watu tumejitoa katika ibada ya hija kwa kuona kwamba hatuna uwezo, lakini hali halisi tukiangalia vitu ambavyo tunamiliki, tuna uwezo wa kutekeleza ibada ya hija. Unakuta mtu anamiliki nyumba 5 hapa mjini, ana mashamba na mambo mbalimbali ambayo kama atabadilisha kuwa pesa zinanufaisha kabisa kutekeleza ibada ya hija, na wewe una uwezo. Lakini sisi tumejengeka kwamba mpaka milioni 20 iwe pale tayari ndio unajiona kwamba una uwezo wa kutekeleza ibada ya hija. Kipo kisa kimoja ambacho kimesimuliwa, kimetokea pale Dar es Salaam. Mwananyamala anasema kuna mwanamke mmoja alitekeleza ibada ya hija kwa mtaji wa sambusa. Hebu fikiria na hebu jipigie mfano wewe na mtaji wako uliokuwa nao, mtaji wa kuuza sambusa, lakini akajitunza akajitunza akajitunza, ndani ya miaka kadhaa akaenda kutekeleza ibada ya hija. Leo sisi tuna kazi mbalimbali ambazo zinatuingizia pesa, lakini ibada ya hija tumeiondoa katika akili yetu. Kila mmoja anaona kwamba yeye hastahiki, kuna baadhi ya watu ambao wanastahiki. Kwa kujiondoa hivyo, tunajikuta kwamba tunaacha kutekeleza ibada ya hija hali ya kuwa tulikuwa na mali ya kutekeleza ibada ya hija. Na ushahidi unapatikana baada ya kufariki na vile vitu vikafanyiwa tathmini, vikauzwa, pesa ikaweka mezani, tunaona kabisa kumbe baba alikuwa na uwezo kutekeleza ibada ya hija. Sasa tuutumie vizuri utajiri wetu kabla ya ufukara haujatukuta. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u rabbakum. Ambayo tunakumbushana leo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo imebeba anwani ya kwamba tujipatie faida ya mambo matano kabla mambo matano hayajatufika. Katika hutuba ya kwanza tumeangalia mambo matatu kwa sita, kwa maana tujipatie faida ya ujana wetu kabla ya uzee haujatufika, na tujipatie faida ya afya yetu kabla ya maradhi yetu hayajatufika, lakini pia tujipatie faida ya utajiri wetu kabla ya ufukara haujatufika. Jambo la nne, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wa faraghaka qabla shughlika, tujipatie faida ya faragha uliyokuwa nayo, wasaa uliokuwa nao. Ni hiki kipindi tulichokuwa nacho sasa hivi, au tukiangalia katika nchi yetu hii ya Tanzania, ni nchi ambayo ina amani. Tuna uwezo wa kupiga azana tukawaita watu wakaja misikitini wakatekeleza ibada ya swala. Tuna uwezo wa kufanya miadhara ya nje bila ya kusumbuliwa na kitu chochote. Lakini sasa hivi tunapozungumza, zipo nchi wao wakitaka kuswali inabidi wakipata fursa ndogo tu wakusanya dhuhuri na alasiri ili watunze nafsi zao. Sasa hii faragha tuliyokuwa nayo, wasaa tuliyokuwa nao huu, tuutumie vizuri. Leo unawasa, una kazi ambayo una uwezo wa kutekeleza ibada za swala tano pasina na kizuizi chochote. Leo hii kuna baadhi ya watu wapo katika ajira, lakini akitaka kutekeleza ibada yake inabidi ajifiche fiche. Sasa hii fursa tuliyokuwa nao, wasaa tuliyokuwa nao huu, tuutumie vizuri kabla hatujashughulishwa. Haujui kwamba kitu gani kitakuja baadaye. Sasa hivi unajiona unawasa, lakini unashindwa kutekeleza swala tano kwa wakati. Unakuta mtu swala inampita, ana jambo lolote kabisa. Sasa tutumie vizuri hii fursa, wasa tuliokuwa nao kabla hatujashughulika, ili tujipatie faida kwa fursa hii tuliyokuwa nayo kabla hatujashughulika. Lakini jambo la tano na la mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akasema jambo lingine ambalo natakiwa tujipatie faida, wa hayataka qabla mautika, tujipatie faida ya uhai, uhai wako uliokuwa nao huu, nufaika nao, kwa sababu yatakayojiri katika maisha ya kaburini ni yale uliyoishi nayo katika maisha ya duniani.
Sasa uhai huu uliokuwa nao utumie vizuri, utumie katika kutekeleza ibada mbalimbali, utumie uhai uliokuwa nao katika kutekeleza maamrisho ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutaka wewe utekeleze. Na hii ndiyo fursa ya mwisho kabisa, fursa ya uhai. Ukishapoteza katika kipindi hiki, wewe itakuwa tayari kabisa umepoteza maisha yako ya duniani, lakini pia umepoteza na umepata hasara kubwa sana ya maisha ya akhera, kwa sababu akhera inatengenezwa duniani na mtaji mkubwa ni uhai tuliokuwa nao. Sasa tuutumie vizuri uhai tuliokuwa nao katika kutekeleza ibada zetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha amsaita fala tantadhiru sabah, ukipambazukiwa na asubuhi, linalowezekana kutekeleza asubuhi kama sala za asubuhi na ibada nyinginezo, basi zitekeleze wakati huo huo, na wala usisubirie jioni, kwa sababu jioni haumiliki wewe na ujui kama utafika jioni. Wa idha asbahta fala tantadhiru almasa, lakini pia ikifika asubuhi pia na wala usisubiri jioni. Lakini pia jambo lingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wasihataka kabla mardhika wa min hayataka limautika. Lakini pia Mtume akasema, kun fi dunya kaannaka gharibun, ishi katika maisha haya ya dunia kana kwamba wewe ni mgeni au ni mpita njia. Kwa maana ya kwamba ishi katika maisha haya ya dunia kwa kutekeleza kile linalowezekana kutekeleza hapa duniani. Usifike hapa duniani ukajipa muda ukajiona kwamba wewe utaishi miaka mingi sana hapa duniani. Duniani tunapita, kuna tunakoelekea. Sasa linalowezekana kutekeleza duniani tulitekeleze. Tusiishi hapa duniani kana kwamba sisi ndio tumefika hapa na maisha yetu ndio yataishi hapa hapa na hakuna sehemu nyingine ambapo tunakoelekea. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil, ishi duniani kana kwamba wewe ni mgeni au ni mpita njia. Sasa tuutumie vizuri uhai wetu kabla ya umauti wetu haujatufika, kwa sababu baada ya uhai kinachofuatia ni mauti, na yanayojiri katika maisha ya mauti ni yale ambayo uliyotengeneza wewe mwenyewe huku duniani. Kama ulitengeneza jambo la kheri, basi itakunufaisha kheri yako, na kama ulitengeneza shari, basi utakuwa unapata hasara na shari yako katika maisha ya dunia. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe masikio yenye kusikia haki na kuweza kuifuata. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. اللهم ارض عن أصحاب رسول الكريم أمير المؤمنين أبو بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن بقية أصحاب رسول الكريم وعن التابعين وتابع تابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين في غزة. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين في غزة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا جميعا إلى صلاتكم يرحمني يحكم الله وأقم الصلاة.